E bana, mambo vipi? Wakati mwingine tena wa kuweza kuyafahamu na kuyajua yaliyojiri ndani na nje ya Tanzania, na unao nafasi nzuri pia kwa wewe ambaye hujasubscribe, basi ukasubscribe, lakini pia ukabonyeza alama ya kengele hapo, utakuwa mmoja kati ya watu ambao utakuwa unazipata taarifa zetu pindi tu ambapo tunapoziweka, basi takufikia hapo, na itakuwa ni njia rahisi zaidi pia ya kupata kila update ambayo tunaiweka sisi hapa. Kikubwa ni kusubscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele na baadaye pia utakuwa moja kati ya watu ambao utazipata taarifa zetu. Nikukaribishe tu ikiwa ni siku nyingine tena, mimi ni yule yule naitwa William Charles Mr. WC, na karibu pia tuweze kuyajua na kuyafahamu na kuyapata pia yaliyojiri katika habari za michezo ndani na nje ya Tanzania. Tuangazie tetesi za usajili katika klabu ya Simba Sports Club ambayo ni klabu inayotokea hapa nchini Tanzania na inawakilisha Tanzania katika michuano ya kombe la mabingwa barani Afrika, ikiwa imecheza tayari hatua ya makundi na mwisho siku imeweza kufuzu kuingia robo fainali kwa sasa. Inatarajia pia kuanza kucheza mchezo wa robo fainali ambayo itawezesha kuingia nusu fainali na baadaye pia itawezesha kuingia moja kwa moja kama ni fainali na kushiriki pia fainali. Itakuwa ni mara yake ya kwanza kama endapo itashiriki fainali, au kama endapo itashiriki nusu fainali, basi itakuwa ni mara yake ya kwanza na itawakilisha Tanzania tu kwa hatua nzuri zaidi. Sasa katika klabu ya Simba kuna watu mbalimbali ambao wapo wachezaji, kuna wachezaji namba 1 mpaka nambari 11, lakini pia na wachezaji wengine ambao ni wachezaji wa ziada ama substitution. Sasa katika wachezaji nambari 1 mpaka wachezaji nambari 11 ambao huwa wanaingia uwanjani, basi namba 1 kabisa ni Aishi Manula. Aishi Manula goalkeeper huyu ambaye ni Tanzania 1 na amezidi kufanya vizuri zaidi pia, sio tu katika klabu ya Simba, hata katika timu ya taifa ya Tanzania ameweza kufanya vizuri zaidi hasa katika siku za hivi karibuni. Na unaambiwa vilabu sasa kuna vilabu ambavyo vinamhitaji kama ameendelea kufanya vizuri katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia katika michuano mbalimbali inayoshiriki timu ya taifa ya Tanzania pia, basi kuna vilabu vya hapa pa Afrika na nje ya Afrika pia vinamtaka Aishi Manula pia akaende kutumikia huko. Vilabu kama Mamelodi Sundowns ama Sundowns na El Merreikh vinahitaji saini ya goalkeeper namba 1 wa Simba Aishi Manula, na hatua hiyo imekuja baada ya golikipa huyo pia kuwa na kiwango kizuri na kusaidia timu yake kufuzu hatua ya robo fainali katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa unaambiwa pamoja na kocha mkuu wa Simba raia wa Ufaransa Didier Gomes ama Da Rosa kusema hayupo tayari kumwachia kipa wake Aishi Manula jiunge na Mamelodi Sundowns, na mwenyewe amesema akiruhusiwa na viongozi hata leo anaweza kuondoka katika klabu ya Simba. Ni zaidi ya wiki tatu sasa Waarabu hao kupitia rais wao wamekuwa wakionyesha nia ya kuhitaji saini ya Manula na kutangaza dau la zaidi ya shilingi milioni 230 na mshahara wa shilingi milioni 18 dola za Kimarekani. Na dili la Manula kwenda kucheza katika klabu ya Mamelodi Sundowns pamoja na klabu ya El Merreikh unaambiwa limependekezwa na kocha wa timu hiyo Lee Clark, kocha wa timu ya El Merreikh Lee Clark, baada ya kuvutiwa na kiwango chake kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Manula amesema kuwa kwa sasa yuko tayari kuitumikia timu yoyote inayomhitaji, kikubwa wanaomtaka wamalizane na uongozi wake, kwani bado ana mkataba wa zaidi ya mwaka mmoja. Na alisema pia Manula kwamba ni kweli kuna ofa nyingi nimesikia, na mimi kama mchezaji najisikia furaha kusikia kuna timu zimevutiwa na huduma yangu, ila tatizo ni kwamba siwezi kwenda popote bila ruhusa ya viongozi wangu wa Simba, kwani mimi si mchezaji huru, bado nina mkataba na klabu ya Simba Sports Club. Na Aishi Manula ambaye amekuwa akionyesha Uchezaji wake mzuri zaidi pia na kiwango kizuri pia katika timu ya Simba Sports Club, hasa katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini pia Manula huyu amekuwa mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa wakionyesha kiwango kizuri zaidi pia katika klabu ya Simba katika michuano ya ligi kuu ya Tanzania bara, na vile vile pia katika timu ya taifa ya Tanzania amekuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa wakionyesha vizuri sana. Utakumbuka pia katika baadhi ya michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ni tuseme kama Simba ilifungwa, basi itakuwa imefungwa mechi chache sana Simba. Utakumbuka pia imeshiriki michezo kama karibia 6 ya katika hatua ya makundi, ambapo walikuwa na timu kama AS Vita, El Merreikh, lakini pia na timu nyingine ambazo zimeshiriki pia katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini utakumbuka juzi tu hapa Al Ahly ya Misri ndio waliweza kuwafunga Simba, na hiyo itakuwa ni moja kati ya magoli ambayo labda Aishi Manula pia ameweza kufungwa. Kwa hiyo ameonyesha kiwango kizuri zaidi pia katika hiyo mechi mbalimbali za ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia ameonyesha mchezo mzuri zaidi pia katika na mechi za ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa utafahamu pia hadi kuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania, basi ilikuwa ni moja kati ya golikipa ambaye anafanya vizuri sana, na hii pia imejidhihirisha tu katika mechi ya hivi karibuni ambayo timu ya taifa ya Tanzania ilishiriki. Bwana Aishi Manula pia alionyesha uwezo mkubwa zaidi pia wa kuweza kudaka magoli ambayo yalikuwa shot on target, lakini pia akaweza kuisaidia timu ya taifa ya Tanzania pia kuweza na kuendelea kufanya vizuri zaidi. So Aishi Manula pia amekuwa moja kati ya wachezaji ama magolikipa ambao wanategemewa sana na klabu ya Simba Sports Club, lakini pia amekuwa mmoja kati ya magolikipa ambao wanahitajika sana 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 katika timu ya taifa ya Tanzania, ukimtofautisha na golikipa ambaye alikuwa anaitumikia pia timu ya taifa ya Tanzania kwa wakati ule pia Juma Kaseja, vile vile pia golikipa kama Metacha Mnata ni moja kati ya magolikipa ambao walikuwa wanafanya kazi pia na Aishi Manula katika timu ya taifa ya Tanzania, ila kwa sasa pia anaendelea kufanya vizuri zaidi. Lakini pia ukizungumzia magolikipa ambao walikuwa wanafanya vizuri zaidi pia katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, basi Aishi Manula hawezi kumtoa, na hata kwenye top 3 ama magolikipa watatu bora hasa wa michuano hiyo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, basi Aishi Manula itakuwa ni mmoja kati ya magolikipa ambao pia watakuwepo katika hizo harakati na katika hizo hatua za kuwa hata wa magolikipa watatu bora wa michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo amekuwa na clean sheet nzuri, lakini pia amekuwa golikipa ambaye amejitahidi, amefanya vizuri pia na hadi kwenda pia makocha wa timu kama El Merreikh, lakini pia timu nyingine kubwa za Afrika kumhitaji Aishi Manula, jua kabisa kwamba amefanya kitu kikubwa zaidi. Mtazamaji, unao nafasi nzuri zaidi pia ya kuweza kuzipata taarifa nyingine nyingi sana, na hapa tutakuwa tayari kuletea kile kile ambacho kinatokea katika michezo mbalimbali ya hapa nchini Tanzania na nje ya Tanzania pia. Kikubwa ni kuweza kusubscribe, uka like, uka comment na kushare pia. Mimi naitwa William Charles, karibu sana, subscribe.